Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka shirika na wewe Roho, mimi nataka shirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, imba tena, mimi nataka ushirika wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Kaya Safro Kaya nama wewe mimi nataka na wewe ro
Father, we glorify your name.
Sofra Zisa anto sofra ando zia Zia bado sofra ando enta sofra ando kiado sofra
Asante kwa siku, asante kwa wakati, asante kwa muda ambao Bwana umetupa. Wewe ni Alpha na Omega, wewe ni Elohim, El Shaddai. Asante Elohim, utupae nguvu na uweza, tupae maarifa ya kiungu, akili ya kiungu.
Badusa inda gada ando sikaya namando sofra inda
Baba, kwako tunaishi, kwako tunaenenda, kwako tunakuwa na uhai wetu.
Bado sofra inda kabado sofra inda ando sofra inda
Ndivyo neno lako linavyosema, nami ninaishi kwa neno lako, maana uhai wangu umefichwa ndani yako.
Bato sofra ando siada barahando Kaya mando sofra ando sofra Rapa sofra ana mando sofra ando Kefre ando sofra ando sianda Yada bada fre enda sofra ando Kaya da bado sofra ando sofra ando sia Libado sofra ando kaya mando sofra ando Mando sofra enda kasofra abados Kanto sofra ando kiana sofra ando sava Gadusa fre ando sofra ando Mano sofra ando sikayanda Manto sofra ando bado sofra ando Beda gada dosa gada bado sekaya Geda gada gada sikaya mana kasofre ena Mina sofre ando kayana mado sofre enda Le sofre enda sofre ando sekayana no fre ando Yodo no fre ando sofre a Nana sakra enda sofre anda labra hando sofre ando Regada gada bada sofre ena ando sofre enda Mena sofre enda sofre anda gada bradisa Badu sofre anda badu sofre anda yo Kaya mando sofre ena kado sofre Kaya na mana sofre aya Gaya gada gaya gada gada gaya gada gaya gada gaya gada gaya ando Gaya gada gaya ananya gaya gada fra anaya gada gaya gaya gada sofre enda Maro gaya gada ya gada gada ando ya gada gada fra ando gada sofre enda yando Zada da ana ya gada gaya ando sofre ando sofre Reda sofre anda gadu sofre ando sofre anda dusu Mayo goro ando ya gada gada ya gada sofre anda Zada gada bada badu Mando sofre anda mando sofre anda ya gaya Maya taraka ando sofre ina ando sofre ando Vazuzo bado sofre enda Gaya nana sofre ando yada bado ando sofre anda Kaya da bada sofre ando Kaya na mana sofre enda Savaya ando sofre enda Kaya na mana sofre ando sofre ando sofre ando.
Asante e Bwana, asante e Mfalme. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako maelfu na maelfu around the world, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, siku ya leo Bwana, tunakuja na tumesimama, tuko na tumeishi na tumekaa katika uwepo wako Bwana, maana uko katikati yetu, uko ndani yetu. Mungu tufundishaye, Mungu tupendaye, Mungu tuwaziaye mema, Mungu unayetupenda, tunakuabudu, tunakuinua, tunakusifu. No one is like you. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Repakatalamande. Wherever you are speaking tongues, lekatalabakata, repakatilimande, rebakatoleba, repakataleba, limanderebesia, zezukataza, zikazukazika, lekazokata, zemanderebesi, lebrokatika, brakatalamande, brikatoshkeleba, brikalomanderebe, rezakatoshkepa, brikatalamandarabosha, repaketelemanda. We connect our heart to you, O Lord. Naunganisha mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu kwenye kiti cha enzi. Grace and mercy. Let your grace and mercy upon our life. Lekatala bukorobosa, lekatirimanderebesia, rapakatalaba, rimanderebesaya. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. We glorify your name, we glorify your name. You are the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho, hakuna aliye kama wewe. Adonai, Adonai. Repakatala manderebesaya, repakatelemende. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Asante Yesu, asante Mfalme.
Amen.
Mwana wa Mungu, popote ulipo, tuko siku ya 4 ya mfungo wetu. Tunaomba kwa ajili ya 2022, the coming year, a new year. Tuko mwezi wa 4 siku ya leo, na tunasimama na maandiko kifupi, alafu tutaingia kwenye maombi. Wherever you are, connect yourself. Usichukulie kawaida. Mungu yuko mahali hapa kwenye madhabahu ya Angels of God Arusha, na tunakuconnect wherever you are. Wiki hii usikubali, siku hizi 12 usikubali ukuwa mtu wa kawaida. Usikubali kuomba kawaida. Unaweza kawa unaomba lakini huna bidii. Ongeza bidii kwenye kila kitu, maana bidii inakupa vitu usivyovitarajia. Bidii inakuunganisha kwenye ulimwengu wa roho usiotegemea, maana Roho Mtakatifu anakuonea shauku. Roho Mtakatifu anakutamani. Roho Mtakatifu anakutamani hata kuona wivu. Ninajua hapo ulipo, situation unayopitia, lakini leo ninakukaribisha kwenye uwepo wa Bwana na madhabahu ya Mungu. Ninaamini hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Mwezi wa 4 tunajiunganisha tukimwomba Mungu malango ya mbingu zetu zikawe wazi. Mbingu kuwa wazi kwenye maisha yako ni jambo la muhimu na la pekee sana. Ni jambo la muhimu na la pekee sana kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kuna kitu unapaswa kujifunza kwa habari ya malango yako kuwa wazi, kwa habari ya mbingu zako kuwa wazi.
Bado Oh yes. Oh yes.
Kwa habari ya kuwa connected na madhabahu ya Elohim, kwa habari ya kuwa connected muda wote na Mungu wa mbinguni.
Oh yes.
I want to tell you, mtu ambaye mbingu zake ziko wazi yuko tayari kwenda mbele za Mungu muda wowote, anytime, na ukaomba Baba akakusikia, mbingu ikakusikia, malaika wanakuwa upande wako.
Oh. Amen. Amen. Amen.
Nataka nikuambie, mbingu zako zikiwa wazi, una utetezi wa mkono wa Elohim kwenye maisha yako.
Oh. Oh yes. Yes.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Yes.
Kila utakachokigusa maisha yako yataenda.
Yes. Yes.
Utajua namna ya kuarrest kila spirit kwenye ulimwengu wa roho inayofanya mzihaka na maisha yako.
Yes. Yes.
Ninajua watu ambao mbingu ziko wazi hawakuwa watu wa kawaida, hawakuwa watu wa kawaida, ni watu waliozaa mambo makubwa duniani, watu ambao Biblia imewaandika, watu ambao wameacha historia, watu ambao walijua movement za Mungu, namna Mungu anavyoenenda katika vizazi vyao, namna Mungu alivyoenenda na alivyotaka katika miongo yao.
Oh yeah. Sakalaba. Yes, yes, yes. Kadoso Andos. Oh. Yes, yes. Yes, man of God. Prophesy. Preach, preach.
Na sisi tuko kwenye kizazi hichi, tunataka tujue namna Mungu anatembea katika nyakati za mwisho.
Preach, preach. Preach. Oh, yes.
Lazima ujifunze kufungua malango ya maisha yako.
Preach, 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 man of God.
Lazima ujifunze kujua namna ya kuconnect kwenye madhabahu ya Elohim.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
Lazima ujifunze namna ambavyo unanenda mbele za Bwana.
Yes, yes.
I want to tell you, mtu ambaye malango yake yako wazi, kila mbingu ikitaka kufanya tukio lazima imlocate, lazima aambiwe.
Yes. Ando. Oh. Yes. Yes.
Bible inaniambia Emmanuel, wakati wale malaika watatu kwenye kitabu cha Mwanzo walipotaka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, walienda direct, direct kwa mtu aliitwa Ibrahim.
Oh. Uh-huh. Yeah. Oh.
Alafu akasema, nitamfichaje Ibrahim rafiki yangu kile nachotaka kufanya? Kuna watu mbingu ikitaka kupiga matukio, kuna watu mbingu ikitaka kuwatumia, ikitaka kufanya mambo duniani, inaenda direct kwa Elia, inaenda direct kwa Emmanuel, inaenda direct kwako.
Oh. Yes. Planto sofranto. Planto frando. Ah, so.
Nadhani unanielewa ninachotaka kufanya.
Yeah, yes.
Katika jina la Yesu, ninaomba katika kizazi changu, ninaomba katika nyakati za mwisho, Bwana, unapotaka kuikumbuka Tanzania, use me.
Amen. Oh, safran. Kadoso frinta so. Kayando. Oh, yes. Yes.
Unapotaka kukumbuka familia yangu, e Bwana nitumie.
Oh, yes.
Unapotaka kuikumbuka Arusha, East Africa, kanda ya kaskazini, use me my Lord.
Yes. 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 Yes.
Pray, maana Mungu, mwambie Mungu, unapotaka kufanya jambo lolote, use me.
Yes. Zadabadus.
I'm here Lord, niko hapa Bwana, unitumie Bwana, niko tayari.
Use me, Kayana sofrando. Safre inta ando.
Unapotaka kugusa watu, tumia mikono yangu.
Sado sofre ando gayo. Kasofre ando sofre ando.
Unapotaka kusema na watu, use my mouth, oh Lord.
Ayananto sofre ando. Sote inta sofre ando.
Unapotaka kutembea duniani, tumia miguu yangu Elohim.
Use me, Lord. Kayana nano. Kaya sofre ando sofre ando.
Rekatalabakatelemanderebesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye.
Kayana ando. Sofre ando zu ayando.
Oh Elohim, Elohim, uwepo wako ni mtamu kama nini, uwepo wako ni mtamu kama nini, maarifa yako ni matamu kama nini.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Lekatala manderebe sakata.
Oh yes.
Let me tell you something, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, watu hatari duniani hawapimwi kwa maombi, hawapimwi kwa jambo lingine lolote, ila wanapimwa na kitu kinachoitwa maarifa ulionayo kuhusiana na Mungu unayemwabudu. The more you go deeper, the more you go deeper to know God, kumchimbua Mungu, knowledge ya kiungu, the more you become dangerous, the more you become fire.
Amen.
I want to tell you something. Shetani haogopi uwepo wa Bwana, maana alishakaa huko tayari, aliishi humo tayari, alistudy mambo mengi kuhusu Mungu.
Yes.
But always shetani anamwogopa mtu aliyekaa kwenye uwepo wa Bwana, maana yule mtu ana become dangerous,
Yes. Oh yes.
unstoppable person. The more you know God, the more you go deeper, the more you become dangerous.
Yes, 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 man of God.
I want to be dangerous.
Yes. Yes.
Natamani kuwa fire kwenye kizazi changu.
Oh yes.
Natamani kuwa dangerous person kwenye kizazi changu.
Yes, yes, yes. Yes, man of God.
Mungu ajivunie Emmanuel.
Oh yes.
Mungu ajivunie mtu fulani.
Preach, man of God.
Ngoja nikupe siri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 28, fungua na mimi. Take your Bible wherever you are. Open your Bible wherever you are. Fungua Biblia yako na mimi mwana wa Mungu.
Yes.
Mwanzo 28 mstari wa 12.
Oh yes.
Bible inasema, Bible imesema, Bible inasema, fungua na mimi kama umeshafungua.
Amen. Amen. Amen.
Bible inasema katika jina la Yesu.
Amen.
Kama uko na mimi say amen.
Amen.
Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Mm. Oh yeah.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Oh yes. Ha.
Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Akaota ndoto, tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Sio hivyo tu, tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Huyu ni Yakobo mwana wa Mungu.
Oh yes.
Yakobo amekimbia ndugu yake Esau, anaenda kwa Labani. Bible inasema katika safari yake nyingi, katika vituo vyake vingi, alivyolala, alivyopumzika, hatimaye akafika mahali.
Mm. Amen. Oh yes.
Sema mahali.
Mahali.
Asema mahali.
Mahali.
Akafika mahali.
Mahali.
Biblia inaniambia alipofika pale mahali akalala.
Amen. Akalala.
Akalala kama alivyokuwa analala sehemu zingine.
Kalala.
Jehova Makadesh. Alipolala, Bible inaniambia akaota ndoto. Naamini kati ya safari zote, safari yote ya Yakobo, pale ndio aliota ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linaniambia akaota ndoto, mbingu imefunguka. Somebody say mbingu imefunguka.
Mbingu imefunguka.
Kwa nini mbingu ilifungukia pale?
Hapo sasa.
Kuna swali la kujiuliza. Why mbingu ilifunguka pale na sio sehemu zingine?
Pale alipolala.
Why mbingu ilifunguka pale? Kuna siri gani pale ambapo Yakobo alipofika mbingu ikafunguka? Alafu Mungu anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka, Karamanderebesaya.
Na Yakobo.
Umeelewa nachoongea?
Amina, amina, man of God.
Kulikuwa kuna siri gani pale? Mwana wa Mungu, ukifuatilia huku mbele tutaona, lakini ukifuatilia in Bible utaona pale Betheli, hapo alipolala, hapo alipotia mafuta jiwe, ndiko ambapo Ibrahim alijenga madhabahu.
Yes. Hapo alipolala. Oh yes.
Ukirudi nyuma, Biblia inaniambia Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi ya baba yako na mama yako na ndugu zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
Kisha ukifika pale, pale ndiko nitakako imarisha agano langu mimi na wewe. Karaba kele mande.
Sopra anto.
That means kama Mungu anasema anaimarisha agano, that means ilikuwepo tayari.
Amen. Oh yes.
Mungu alishaingia agano na Ibrahim akiwa kwao, lakini place aliyokuwa nayo haikuruhusu kuimarisha agano kati yake na Mungu.
Oh. Oh yes. Oh yes.
Kuna mahali unaweza ukawa ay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 .
Oh.
Pale mahali pasisapoti utumishi ulionao, biashara ulionayo, lakini neno la Mungu linasema mbingu zikawa wazi baada ya Yakobo kufika mahali ambapo Ibrahim alifungua lango la mbinguni.
Oh yes. Yes.
Lekatarabaketelemanda.
Anto.
Kuna siri ya kufungua malango ya mbingu kwenye maisha yako.
Oh yes. Yes, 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 man of God.
Iko siri ya kufungua poto ya Mungu kwenye maisha yako.
Yes, yes, man of God. Yes, man of God.
Zamani hao watu ndio maana walifanikiwa.
Oh.
Zamani ndio maana hao watu walikuwa hawasago, wanaita Mungu anaitika.
Oh. Yes.
Nilimsikia babangu akifundisha habari za ancient portals, malango ya kale, malango, mianya ya zamani, mianya ya zamani.
Yes. Uh-huh. Yes. Ya zamani.
Hii mianya ilitokana na kina nani? Na kina Ibrahim na kina Isaka. Walijua namna ya kufungua malango somewhere.
Yes.
Maana yake sio kila mahali Mungu anaongea.
No.
Of course Mungu yuko kila mahali, lakini haongei kila mahali.
Yes. One to Yatos.
Narudia tena, Mungu yuko kila mahali, everywhere.
Yes. Yes.
Hata hapo kanisani ulipo Mungu yupo, chooni Mungu yupo, nyumbani Mungu yupo, lakini Mungu hazungumzi everywhere.
Huh. Yes. Yes.
Mungu kutana na watu kwenye portals.
Karajahanto Yadosi Antos.
Repakatalamande.
Yantos of Yes, man of God, preach.
Mungu anakutana na watu kwenye malango.
Kayantos of Anto.
Karaboseketelema. Let me tell you something. Kwa nini? Najiuliza hata mimi kwenye ile Wafalme wa kwanza 18:19 tunaona mtu wa Mungu Eliya na wale nabii wa Baali, anamwambia Ahabu, hebu soma mstari.
Nabii.
Hey, jekatalamande lebro katalikatashkapa remande abrosakata.
Antos
Ni Wafalme wa kwanza 18:19 inasemaje?
Biblia inasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli
Inasemaje? Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israel katika mlima Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel.
katika mlima Karmeli, na wale manabii wa Baali 450, na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima Karmeli.
Basi Ahabu
Na Eliya akawakaribia watu wote, akanena.
Ishi hapo. Akawapeleka mlima Karmeli.
Mlima Karmeli.
Why Karmel?
Karmeli hapo.
Kwa nini mlima Karmeli? Mimi najiuliza swali.
Yes.
Kwa nini Eliya mwana wa Mungu, na hii itasaidia watu wengi sana. Kwa nini Eliya hakuwaua pale pale kwenye ikulu ya Ahabu, akasema walete kwenye mlima Karmeli?
Oh.
Alafu wale watu walivyokuwa hata hawakufunguka akili, hawakupata knowledge.
Oh, wanamfuata.
Hawakupata knowledge. Remember this. Hawakujua kwa nini huyu man of God anasema twende Karmeli.
Anawasogeza.
Ukisoma Bible anasema Karmeli ilikuwa ni mlima wa Bwana.
Yes.
Maana yake Israel kulikuwa kuna milima mingi, lakini sio kila mlima Eliya aliupanda.
Yes.
Kwa nini?
Oh.
Alijua siri ya lango la mbinguni.
Yes.
Anto.
Alijua pale ni mahali ambapo mimi nimeweka poto yangu na Bwana.
Bladosifre anto I.
Yes.
Ah, yes.
Wherever I call fire, wherever I call fire, fire will come down.
Oh. Yeah. Woo!
Yes.
Lekatalamandaraba.
Anto.
Let me tell you something.
Yes.
Inawezekana unapigana vita nyingi, lakini sio kila vita ni ya kupigana everywhere.
Yes. Ah.
Kuna mahali pa kupigana vita, patambue na uende.
Hapo. Hapo Karmeli.
Kuna mahali ambapo Mungu anasema na wewe, sio kila mahali.
Kaya Yes.
Pengine huko mahali unapigwa vita, unasema ni vita tu imepamba, mwana wa Mungu, mtumishi niombee, mtumishi niombee, ninaona ili eneo ninalokaa nina vita kubwa sana, sikubaliki, napitishwa.
Yeah. Napitishwa.
Mwana wa Mungu, hujajua poto yako iko wapi.
Ah, yes.
Yes.
Lekatalamandarabashia.
Yes.
Where is your
Waliofanikiwa duniani ni wale waliojua specific place ambako Mungu hukutana nao.
Ah. Yes.
Ibrahim alijua, akajenga madhabahu. Ile madhabahu ilikuwa tu madhabahu. Kuna watu wanaendaga madhabahu.
Yes.
Kuna watu wanaenda milimani kwa sababu wanasikia watu wanaenda kwenye madhabahu wanapona, wanasikia watu wanafunga mlima fulani wanapona. Are you sure ule mlima ndio lango lako la mbinguni?
Ah.
Are you sure hiyo madhabahu ulioko, sijasema chochote, ila are you sure pale ulipo ndo lango lako la mbinguni?
Yes.
Kuna mahali pamebeba revelation yako, kuna mahali pamebeba ujauzito wako, kuna mahali pamebeba ndoa yako, kuna mahali pamebeba biashara yako, kuna mahali pamebeba destiny yako.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako, a destiny helper wa maisha yako, yule yuko somewhere.
Oh.
Siku ya leo omba Mungu akukutanishe na lango lako la mbinguni. Somebody say amen.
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 Somebody say amen.
Amen. Amen.
Amen.
Somebody say I receive it
I
Amen.
in
receive.
In Jesus' name.
Jesus' mighty name. Kuna mahali kuna lango lako la mbinguni.
Yes.
Balahasushi branda.
Ngoja nikuulize swali. Kwa nini Mungu aliwaambia wana Israeli kigezo kitakachoone, ishara itakayoonyesha kwamba mimi ni Mungu Niliowatoa katika nani utumwa, mtakuja kuniabudu Sinai,
Katika mlima huu.
katika mlima huu Sinai.
Sema katika mlima huu.
Mlima huu Sinai alikuwa na maana gani? Kulikuwa mna milima mingine?
Wameivuka huko.
Kulikuwa mna milima mingine?
Ipo.
Twende direct, tusipoteze muda. Angalia Yesu wakati anabatizwa. Yesu wakati anabatizwa kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Maana unaweza ukasema Malisa anaongea habari za agano lililopita, lakini ninaongea kwa habari ya agano jipya.
Oh yes.
Luka 3:21 inasemaje, mwana wa Mungu?
Biblia inasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa,
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Hizi hapo, mwana wa Mungu, watu walienda kwa Yohana Mbatizaji, maelfu na makumi elfu walienda pale wakinama kwenye maji na kuondoka, lakini mbingu hazikufunguka.
Yes, yes. Oh.
Na I want to tell you, Israeli kuna sehemu nyingi sana za kubatizia watu.
Yes.
Maji ni mengi, mabwawa, kulikuwa kuna bahari zipo, kuna mito ipo, lakini why Yordan?
Yes.
Kwa sababu pale Mungu alikuwa amelenga kuifungua mbingu kwa ajili ya huduma ya Kristo, kuifungua mbingu kwa ajili ya biashara ya mtu fulani, kuifungua mbingu kwa ajili ya maisha ya mtu fulani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mwana wa Mungu, I want to tell you, sio kwamba huombi Mungu akakusikia, sio kwamba hujaokoka, sio kwamba huna nguvu, ila huna specific located place ambayo Mungu ameichagua kwa ajili ya hatima yako.
Yes. Yes. Oh yes.
Unapoomba, ishu ambayo inatakiwa kwenye ulimwengu wa roho sio maombi mengi, ni maarifa, uelewa kwamba Mungu ana locate specific place kwa ajili ya maisha yangu.
Amen. Yes.
Where is that place? Pale mahali ni wapi?
Yes.
Pengine ni mahali fulani, pengine ni angels of God.
Ah. Oh yes.
Unanitazama, ndio lango lako la mbinguni lilipo, lakini kwa sababu ya kiburi chako unasema pale Bwana hakuna hata msalaba, pale Bwana ni kamejificha ficha kako kichochoroni.
Ah. Oh yes.
But I want to tell you, watu wakubwa huzaliwa porini.
Oh yes.
Yes.
Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye hori.
Yes.
Hey, kama
Yes.
Watu wakubwa wazaliwa kwenye maeneo ya kifahari,
uzaliwa moni.
Yes.
walianzia mahali fulani pasipojulikana,
Oh. Yes.
yetu akaja kukaa yakaraba katalamanderebesa katalaba, palipofichwa pakafichua maisha yao, palipofichwa ndiko kwenye siri.
Amen. Yes. Ah. Oh yes.
Roho Mtakatifu mwenyewe hakai hadharani.
Prophesy. Preach, man of God.
Yesu mwenyewe, Baba mwenyewe anakaa sehemu iliyojificha, anataka watu wamtafute, aketie mahali pasiri palipoinuka.
Yes. Yeah. Yes. Aketie mahali pasiri. Oh.
Wanaoweza kwenda ni wale wanaoenda sirini.
Grande sofrianto.
Yes.
Ah.
Ala copa da branga.
Yakarabakatalamanderebesa. Wanaoweza kumuona ni wale wanaozamia, wale wanaojificha, wale wanaojitenga, wale wanaokataa uhalisia wa maisha.
Hey. Kayo. Yes. Oh. Yes, man of God.
Wanasema liwalo na liwe, nitakaa kwenye uwepo wa Bwana, nitatafuta uso wa Bwana.
Preach, preach, preach. Ah.
I want to tell you, Ibrahim alikuwa nothing, no one alikuwa anamjua, only Mungu alikuwa anamjua.
Hey. Anto.
Lakini kwa kile alichoingia na Mungu kilimtambulisha dunia nzima. Mungu anasema atakaye kulaani nitamlaani.
Yes.
Hii ni baraka ya namna gani hii? Kwamba Mungu yuko tayari kuua dunia nzima kwa ajili ya mtu mmoja kwenye kizazi fulani.
Aneni laani. Kara.
Hii ilikuwa ni nini nyuma ya hii kitu?
Oh.
Kwamba Mungu haoni hasara ya kuua dunia kwa ajili ya mtu mmoja.
Yeah.
Mungu alijua nitakapoimarisha agano langu kwenye hii kitu, hili lango, kupitia yeye nitazaa wafalme, nitazaa taifa lisiokuwa la kawaida.
Eh. Na huyu. Yes, yes, yes. Yes, man of God. Yes, man of God.
Kupitia yeye kuna vitu nataka kupitisha. Mungu akitaka kupitisha material thing, apitishi popote, anaangalia kwenye lango.
Yes, man of God. Ranto friento. Ah.
Yes.
Je, uko kwenye lango au uko wapi, mwana wa Mungu?
Sofrianto. Yes, man of Yes, man of God.
Rudi kwenye lango, tafuta lango lako katika jina la Yesu.
Ayo. Yes.
Kiwete alikuwa mlangoni.
Oh.
Kiwete alikaa mlangoni.
Akaja watumishi wa Mungu Yohana na Petro wakamwambia, sisi hatuna chochote, fedha hatuna,
Eh. Ah. Eh. Hatuna kitu.
Hatuna.
dhahabu hatuna, lakini ambacho tunacho tunakupa kwa jina la Yesu Kristo.
Hatuna. Inuka.
Inuka.
Lakini alikuwa Mlangoni.
Alikuwa mlangoni.
Watumishi wa Bwana wakamkuta mlangoni.
Mlangoni. Amekaa.
Remandarabakatalaboshekete.
Yes.
Ametulia.
Reba, Biblia inasema usije ukamsahau Lawi aliyekaa kwenye malango yako.
Yes.
Kwenye malango yako kuna Lawi fulani.
Oh, yes.
Yes.
Angalia malango ya familia yako, kuna Lawi yupi?
Yeah.
Oh.
Muangalie na mtazame, huyo ni lango la mbinguni.
Yes, yes, yes,
Kwenye huduma kuna Lawi wako.
Kato
Kwenye hapo unapokaacha kung'ang'ania.
Yes.
Mwana wa Mungu, nasema mambo yamekuwa magumu.
Oh.
Hapana, kuna mahali ambapo Bwana anataka uende specific.
Amen.
Let's pray.
Yes.
Let's pray. Popote ulipo.
Barabasogadahash.
Rikatalamanderebe.
Ikumbukeni enyi malango ya mbinguni.
Mwezi wa 4 lango langu litakuwa wazi.
Kasobragadabaya.
Mwezi wa 4 rekatilimanderebesaka kaprosekelemanda.
Mosebagadagadusa. Leka sabagadagadusha. Bareko sobragadi.
Bwana, nimechoka kutangatanga. Bwana, nimechoka kuzuiliwa.
Barabagadusa. Baragabayande.
Bwana, nimechoka kuomba na maombi hayajibiwe, lakini nimejua siri kwamba liko lango la mbinguni.
Moreka masobagadaya. Resu kepayama. Risu paleko. Rekeke dua.
Ancient portals,
Na kwage kozos.
Oh,
relebekatalaba.
Elegedia gagaduza.
Let your power locate me, direct me, O Lord, kwenye lango langu.
Resotobodaya. Roko bayagadosa. Riba robo.
Repakatalabakatalaba.
Legabahasakaya.
Bwana, nisamehe kwa ugumu wa moyo wangu, kwa kiburi changu, kwa uelewa wangu ambao ulinifanya nikakaa mbali na lango la mbinguni.
Bato bagabalaba. Leke sabagabaya. Yesu bokalabaya. Rika masebagadaya.
But now I want to go there.
Yesu akasema
Nataka niende pale.
tuwe
Rekatala baba baba, rekatala mande.
kuamini. Resobagadaya.
Yesu Kristo uliye njia, kweli na uzima, lango la mbinguni, najisogeza kwako.
Rekebasabagada. Leke sobokoba. Leke zoshababa. Rekemakobayagadagadagada.
Repakatalabo, repapapapa, rekatala mande.
Osobokomando. Maleke na maleke Sobokalamanda.
Ninaomba e Bwana kwa ajili ya malango ya mtu mmoja, naomba kwa ajili ya familia ya mtu mmoja, ninaomba kwa ajili ya utumishi wa mtu mmoja.
Zopelisa. Retosa. Belegeduzeya. Zopela saba.
Sera
Repakatalabakatelemende.
Rekabahaya.
Pray, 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 pray.
Rekemama
Repakata, repakata, lemanderebe, ripakatos, rikatalaba, remandaraba, lekatalaba.
Boseba Kalabaya. Na mimi nainuka kama lango la Bwana, kama lenye saba. Amkeni, amkeni enyi malango ya mbinguni, mfalme wa Bahasababa, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Nifanye lango lako Bwana kwenye kizazi changu, kwenye kizazi changu, kwenye taifa langu, kwenye jamii yangu, mkoa wangu.
Barabasobagadaya, amkeni, amkeni enyi malango ya mbinguni, Basoko Badabaya, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Repakalamande rebe, rekatoshka palabo, remanderebe, repakate, rekatalaba, remanderebe, likota, lekata, repakata, rimandaraba.
Bareko Sabagadaya, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Yaga hodari, shujaa Bareke Saba, Reka Sabagabaya, Barabahasoba, Baragada, Zina Zina Lango la Bwana, Bagada
Na utamkie mwezi wangu, na utamkia 2022, malango ya mbinguni yakawe wazi, yakafunguliwe, yakawe wazi. Ripaka rebeka lekatata limande rebeka repakatalabosha lekorobosa rimandaraba rekatalika repokoto rimandaraba rerebesikalaba.
Reka Bayagadaya, Mosabagadaga, Raka Bayagayaga, Yeparabakasa, Reke Saba, Manto Bazenda,
Katika jina la Yesu pray.
Bagadaya, Sabagadaya, Moreka Masabada, Soto Bayanda, Rokele Yagada, Malakadusa, Jerusa, Sos, Maria Makaya, Leke Marusa Daya, Leke Duza Daya, Leke Baseke Mayaka Yagaya, Sote Mesuka, Peleke Sua Pataya, Sote Mekere Kasa, Leke Basua Saya, Peleke Payamando, Leke Bakadua Payando, Sote Payamando,
Repakata pray, rekata prera, rekatikata limandaraba. Sitakuwa wa kawaida, nakataa kawaida, nakataa kuwa kawaida. Repakata. Bwana nipe maarifa, Bwana nipe maarifa, nataka maarifa, niongezee mafunuo, niongezee maarifa yako e Bwana. Releketeleba leropokoto repakata repakatete rekatalaba remandarabos rekatalaba rimandaraba keterebesi rekatalaba remandaraba rokotolikata rikatishkapa repalapaka remanderebesia.
Bereke Sabagaya, Baragadaya, Kaya Kayabaya, Leke Makalaka Bayagayaka, Zotoko Bokoroyo Kamaya, Zua Payande, Rokolo Kozenge Suza, Bragadagadaga.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ninatamka kwa ajili ya maisha ya mtu wherever you are,
Barahasha.
Oh yes.
in Jesus' mighty name, katika jina la Yesu,
Begin to receive.
Oh yes.
that you will never remain the same.
Barakeri Agadesha.
Hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Begin to receive. Receive it, receive it.
Kataa kuwa wa kawaida.
Receive it, Bahatush.
Kizazi tunachoishi, ili uweze kusustain,
Malakote.
Oh yes.
ili uwe dangerous, kataa Ukristo wa kawaida,
Oh yes.
Baragadish.
kataa Ukristo wa kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Gabaya.
Wherever you are, unatuangalia na hujampa Yesu maisha yako,
Moshebada.
Oh yes.
ungependa kumpa Yesu maisha yako, ikiwa leo ni siku ya 4, umetufuatilia toka siku ya kwanza na unakuwa unakuja kwenye maombi, maana kila siku tunakutana kwenye maombi jioni, Angels of God hapa Arusha, Mianzini, jirani na Dr.
Oh yes. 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 Yes.
Wanjara. Ni mahali pazuri panafikika kwa ajili, a place for you for prayer. Kama unahitaji kuomba, unahitaji kukutana na Mungu aliye hai, Mazamio ya maombi, njoo Angels of God. Wherever you are, uko Dar es Salaam, nenda Dar es Salaam Sinza kwa Prophet David Richard. Uko Arusha, wherever you are, come Mianzini, Angels of God Mianzini. Uko Dodoma, nenda mpigie Apostle Emmanuel, yuko Dodoma pale. Uko Iringa, mtafute Apostle Brian, yuko pale kwa ajili yako. Wherever you are, Moshi na Arusha, Apostle Emmanuel Malisa, I'm here. Rekatalamande rebesaya. Nataka nikuongoze sala ya toba. Nyosha mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa mbali na wewe kwa muda mrefu, lakini leo nimejua kwako kuna maisha, kuna mwenendo, kuna uhai. Nisamehe dhambi zangu zote, unipe mwenendo mpya wa kukuishia wewe na kukutumaini wewe. Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Kristo uingie ndani ya maisha yangu kuanzia leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nipe nguvu ya kuishinda dhambi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. I pray in the mighty name of Jesus. Mbegu hii haitakauka, ikaote katika udongo mzuri. Bwana amekulocate na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote ulipo, tafuta madhabahu ya Angels of God kwa namba zinazopita hapa. Pia ungependa kutuma sadaka yako kusupport, kwa sababu tunatamani siku moja maombi haya yasibaki kurekodiwa, ila yaende live. So wherever you are, unaweza kutusaidia kamera. Tunatengeneza studio ya kisasa, tusaidie material things. Wherever you have money, send it to us through that number. Support us, support kingdom business. Hii ni kazi ya Bwana. Wherever you are, please do it. Tunatamani kufanya ibada ya nguvu kabisa tukiwa live. Kwa mwana wa Mungu, wherever you are, naomba utusupport kwa chochote. Sadaka yako unapotuma, andika, ingia WhatsApp kwenye namba, sema nimetuma sadaka yangu kwa ajili ya kazi ya Bwana, nami nitakuombea, nitakubariki, nitatabiri juu ya maisha yako na maisha yako yatabaki kama ilivyokuwa. Kama unatutazama na unaumwa, nataka watumishi wa Mungu wakuombee. Wherever you are, stretch your hand, nyosha mkono wako, shika popote unapouma,
Alusada
Bado sofra anto.
panapoumwa, katika jina la Yesu.
Balagadahusa brahantus Balegedahasu
Ento sofra anto sofra
Rekatalabakatishkapa
amantalabaya
mano.
remandarabasi
Rebahasu medahashi
Bado sofra anto para brahanto sia.
lebruski pelamanda a malaika
Mandele kalamando Brate
Bado sofra mano
Rafael, gusa,
ebrahasu bagabala
sofra anto cobra ando sia.
gusa, gusa,
Leoseva ahande
Bado
uponyaji, healing,
legadayas
sofri ando
healing,
Mele galusa
karamando sofra
deliverance.
bagadaya.
Karabaseke,
Megara bado sofra anto.
Ulituma neno lake bale kataya,
natamka kufunguliwa, natamka
Mehara baba anto sofra anto.
bali mitushima
uponyaji, natuma neno la
Baba,
antalabaya
uzima
ponya mama yule.
likapate kuwaponya
mahali popote ulipo, katika
Ponya sofra anto.
bele
jina la Yesu.
Ponya baba yule
Natamka
Be
fra anto.
uponyaji, natamka
healed. Pokea
Ponya mtoto yule
uponyaji,
uponyaji,
frabado.
natamka uponyaji,
pokea uponyaji, pokea
Ponya dada yule
uponyaji kwenye
uponyaji.
frahanda.
Uwe kitandani,
mishipa yako,
Mpe mchumba dada yule
uwe unatembea,
uponyaji kwenye
frabado anto.
uko nyumbani, kila
mifupa yako,
Baba, mpe
aina ya ataki,
uponyaji kwenye damu yako, uponyaji
mchumba kaka yule kra anto.
magonjwa kwa
kwenye mishipa,
Gonjwa lolote Bwana
majina yake, I arrest every spirit
kwenye tishu, magonjwa ya akili,
linalokaa nyuma yake,
katika jina la Yesu,
magonjwa ya ndani,
magonjwa yaliyokaa nyuma yake,
iachie maisha yako kwa
ninaachilia moto wa Mungu,
roho ya magonjwa
jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali
naachilia nguvu ya Roho
imwachie katika jina
hai,
Mtakatifu,
la Yesu.
in
nguvu ya
Jambo
Jesus
uponyaji.
lolote
mighty name, kwa damu ya
Meke sababa umbada
linalokaa,
Yesu, kwa jina la
bale
yawezekana Bwana
Yesu.
ekabala,
anaumwa
Father, thank you.
aliyepooza, aliyepooza,
ugonjwa wa mawazo,
Rebakatalaba,
aliyepooza apokee uzima.
rafo antosi ayanto sofra
remandarabalabus,
Kosa bagadaya, mwenye
anto, kila ugonjwa wa
rekatalabus,
ukimwi na ukausha ukimwi,
mawazo, mawazo duni,
rekatalaba,
remahande basoka bayada
mawazo ya kufinyiliwa,
remanderebesekeleba,
meleke bayaduse bragadaya,
mawazo ya kuachiliwa,
rekatoshkepelaba,
mwenye magonjwa ya
mapepo na
rema, in
akili natamka
magonjwa ya giza,
Jesus' mighty name, in
uzima.
katika jina la Yesu,
Jesus' mighty name.
Bale kabaya lende bahasoba
pokea uzima,
Remandaraba,
bayande leke
pokea uzima,
rekatalabus,
ekalamando
funguliwa katika jina la Yesu,
rekotoshkapa, katika
makotosha bragadabadusha
achiliwa katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
melika mohosa
Chochote
Remandarabus,
bragadaya leke
kinachokula afya yako,
rekatalaba, in
bagadaya kalos
naamuru malaika Rafael,
Jesus' mighty name.
meno kabaya reke
malaika Rafael
Lekatalabus, repakata,
ekaloza baya.
ashuke sahihi hapa ulipo.
Mapepo majoka na
lekatalemande, repakatosh,
Chochote kinachokaa
mashetani wa magonjwa
lekatatata,
nyuma yako
waachie maisha yako,
lekatoreba, remandaraba,
kutafuna maisha yako.
natamka uzima, pokea
rekatelemando,
Brato frianto
uzima.
repakata,
Belegedahasha babaya
sofra ando sia rimamando
katikatosh, remanderebes,
alikuja tuwe na uzima,
sofriando sofrianto
lekotosh, in
natamka uzima wa Bwana,
kaya mama
Jesus' mighty name. Kwa
uzima wa Yesu,
frianda, sawa
damu ya Yesu,
in the name of Jesus.
sawa na Yohana 10:10
kwa jina la Yesu. Thank you, Lord.
Balegabagadush Meria kalos
kwamba Bwana ulikuja ili tuwe na uzima, kisa
Thank you, Lord.
Balegadush
Thank you, Lord.
tuwe nao tele.
Melekamans
Thank you, Lord.
Rando frianto si aya
Moke makaya
In Jesus' mighty,
bado sofrianto ka aya
Melekabayadush Lekamande
in Jesus' mighty name.
manto frianto kaya,
Brila manderebesa.
ebrahadusha baya Kelima antalabadaya.
malango yako yatakuwa wazi katika jina la
Katika jina la Yesu.
Kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo
Yesu.
Yes.
Shada bado frianto kado
upokee uzima kwa jina la Kristo.
Amen.
frianto.
Bele kasababa, kwa
Baba, tunatangaza
I receive.
maana imeandikwa
uzima,
Napokea.
kamegadahasuje
uzima,
Kadi indarabu
ebragadanos Mosha.
uzima.
sikeleba.